Na ndoto ya kuwa daktari wa operation ya upasuaji.
Nyingi ni pongezi, lakini wachache hawakosekani kwamba we ni taira. Nimepata mambo mengi kwamba akili zako hazikutoshi, lakini wengi wamenipongeza.
Moja ya video pamoja na picha ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii ni hii ambayo inamuonyesha mzazi ambaye anafahamika kwa jina la Prosper Mbise aliyeamua kuvaa mavazi ya shule, huku lengo lake akisema kwamba ni kwa ajili ya kumsurprise mwanaye ambaye alikuwa akihitimu darasa la saba ambaye anafahamika kwa jina la Gift Prosper, huku lengo lake la pili ikiwa ni kuhamasisha wazazi kutokuzichukulia poa shule za serikali katika maeneo wanayoyaishi. Ayo TV pamoja na millardayo.com imefika hapa katika mji mdogo wa Mirerani uliopo wilayani Simanjiro mkoani Manyara, ambapo tumekutana na Prosper na ameeleza jinsi ambavyo yeye alivyokuwa akiishi na mwanaye. Ameamua kutumia kiasi cha fedha zaidi ya shilingi 60,000 kwa ajili ya kujishonea mavazi haya ambayo unayoyaona. Lengo tu ni kwa ajili ya kumtia moyo ili aweze kuona kwamba mzazi wake anamjali kielimu pamoja na mambo mengine, licha ya kuwepo kwa comment ambazo zilikuwa zikimuonyesha kwamba huenda mzee hayuko sawa kiakili, lakini yeye kaongea na akasema kwamba wale ambao wanazungumza hivyo hawafahamu, ila ukweli ni kwamba yeye alikuwa na mapenzi ya dhati kwa mwanaye.
Salama sana.
Mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli ni gharama kidogo, ni gharama kidogo ambayo chini kiatu ni shilingi 25,000, lakini kaptula nimeshona kwa shilingi 20,000, shati ni shilingi 10,000, lakini pia mkanda shilingi 5,000, ua ili shilingi 3,000, ili lenyewe juu 3,000. Hiki cha hapa hivi kiurembo hiki hapa shilingi 1,500.
Tuseme zaidi ya 60,000.
Ndio.
Na hii ni kwa ajili ya mwanao tu ambaye alikuwa anahitimu.
Ni kweli ni kwa ajili ya mwanangu pia, ni kwa ajili ya mwanangu pia, lakini pia ni surprise kwa wazazi ambao wanachukulia shule ya serikali kama si chochote, wanaidharau kwa kweli, wanaidharau sana. Lakini kwa mimi binafsi nimeamua kufanya hivi kuhamasisha kwamba shule ya serikali iko poa, iko vizuri. Lakini kingine zaidi pia serikali imewekeza pesa nyingi katika shule za serikali. Lakini unaweza kukuta watoto wanaingia kule mashati yamechanika, viatu haviko poa. Yaani imekuwa kama rafu rafu hivi, lakini sio hivyo. Unaweza ukamtengeneza mtoto wako akawa vizuri, ukamtafutia na tuition na nini. Na mwanangu nashukuru Mungu amemaliza darasa la 7, anajua Kiingereza vizuri, yuko vizuri. Nikiwa kama mzazi sina budi ya kumpongeza.
Kwa watu ambao hawakufahamu, Prosper Mbise ni nani?
Prosper Ndari Mbise ni mimi. Prosper Ndari Mbise ni mimi, na mimi ni mtu wa hali ya chini tu, ni bodaboda, lakini pia nimefanya kazi nyingi. Lakini baada ya mimi kukaa na mtoto wangu peke yangu, mzazi mwingine wa pili anafanya kazi mbali, nikabidi nijikite kwenye bodaboda ili niwe na uangalizi zaidi wa mtoto wangu. Nimehitimu darasa la 7 na nimeendelea mbele zaidi. Na nashukuru serikali kwa kweli, nashukuru serikali. Mimi nimesoma mason na driving, na pia kwenye upande wa driver serikali imenipiga tafu, nimeenda shule. Sisi ndo wale tulikumbana na kubadilisha leseni kutoka kwenye vitabu kwenda kwenye digitali. Kwa hiyo serikali ilinitolea pesa na nikaenda nikasoma.
Kifupi, wewe uliishia darasa la 7, baadaye ukajifunza udereva, lakini pia ufundi nyumba, lakini sasa hivi umeamua kufanya kazi ya kuendesha bodaboda.
Ni kweli nikaamua kufanya hivyo, lakini ni kwa lengo moja tu, kwa sababu ya mtoto wangu. Baada ya mke kupata uhamisho, ikabidi mimi nibaki na yule mtoto. Nikasema ni bora sasa niachane na zile kazi, nije kwenye bodaboda niwe mwangalizi sasa wa mtoto, nikae naye karibu.
Inaonyesha una mapenzi ya dhati sana kwa mtoto wako.
Sana tu, kwa sababu moja tu kwamba Mtoto tu nimepewa na Mungu, mtoto nimepewa. Kuna watu wengine watafuta watoto wapate, lakini mimi huyu Mungu alionipa nimeamua kumchukulia yani zaidi ya vile jinsi ambavyo nilivyokuwa nafikiri na kuwaza kwamba huyu mwanangu sasa mimi nikae naye karibu, na mapenzi kwa mtoto sio pesa. Nimenunua hata sindano ya mkono ile, nashona kiatu anaenda shule, lakini huku nikaendelea kusakanya kiatu kingine kipya. Ndo nimeamua kufanya hivyo kama mzazi. Wazo la kuvaa uniform lilinijia tu pale pindi nilipokuta kabisa mwanangu kwamba kuanzia darasa la kwanza miaka 7 hii nitamfanyia nini au nitafanya nini kwa Tanzania. Nikaamua nishone uniform kwa ajili ya surprise pia. Surprise kwa mwanangu, nimtie moyo juu hata elimu yake, na ameniahidi kwamba atasonga mbele zaidi.
Ulipofika pale shuleni, tunafahamu siku ya mahafali lazima kunakuwa na wazazi na watu wengi ikiwemo wanafunzi. Watu walikuchukuliaje kuona ni mtu mzima ambaye umevaa mavazi ya shule?
Kwa kweli kwenye eneo hilo kidogo hata mimi mwenyewe nilifika mahali nikashtuka kwamba kila mtu ananitazama, kila mtu anataka kuongea na mimi. Lakini wengine pia kwamba huyu mtu ana akili timamu. Wengine walihisi kwamba labda sina akili timamu. Lakini ukweli mimi na akili timamu. Ni surprise tu. Alafu lengo kubwa zaidi ni kwa mwanangu tu kwamba namtia moyo kwamba shule za serikali ziko vizuri, ziko vizuri. Serikali imewekeza pesa nyingi katika shule za serikali kulipa walimu ni pamoja na mambo mengine mengi. Kwa hiyo sisi pale tunapeleka watoto kwa chakula tu na mavazi na vitabu na tuition hizi. Ni wewe tu mwenyewe mzazi kujiongeza, lakini serikali imefanya mambo makubwa kuhusu shule za serikali.
Darasani alikuwa akishika nafasi ya ngapi kwenye masomo?
Kwa kweli nashukuru, anakwenda kwenye 10 bora, saa ingine anapanda na kushuka. Lakini pia kwa sababu ya watoto, watoto wako wengi, watoto walikuwa ni 180. Kwa hiyo katika hizo nafasi pia namshukuru Mungu kwa hilo.
Okay, umeongea kitu ambacho pengine sio rahisi sana watu wengi kukifanya. Umesema kwamba baada ya mke wako kupata uhamisho na kwenda mkoani Tanga kwa ajili ya kazi, wewe uliamua kuachana na shughuli zote ulizokuwa ukizifanya na kufanya kazi ya kuendesha pikipiki maarufu kwa bodaboda ili uwe karibu na mwanao.
Ni muda mrefu kidogo, ni muda mrefu kidogo, ni muda mrefu kidogo by mwaka na nusu hivi.
Kwa hiyo umebarikiwa kupata mtoto mmoja tu au wako wengine?
Na watoto watatu, lakini mmoja mkubwa darasa la 7 nilibaki naye. Huyu mmoja mkubwa nilibaki naye toka akiwa la 6 kwenda la 7. Kwa hiyo mimi nikabaki naye kama mzazi wake, lakini pia katika hali kumwangalia sasa shuleni mwenendo wake, anaelekea vipi, anafanya nini. Sababu nimekuwa sasa mzazi ambao nimeachiwa mtoto niko naye peke yangu.
Baada ya zile picha zako kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikikuonyesha umevaa mavazi ya shule, kuna changamoto zozote ambazo umekutana nazo?
Nyingi ni pongezi, lakini wachache hawakosekani kwamba we ni tahira, nimepata mambo mengi kwamba akili zako hazikutoshi, lakini wengi wamenipongeza. Ni kweli ni hiyo, lakini hao ni wachache kuliko wengi ambao wamenipongeza. Wengi wamenipongeza, wachache tu, na hao hawawezi kukosekana. Mimi hapa kuishi na mwanangu ndo kama hivi, hapa ndo nyumbani, mimi kwangu kule, kwake ni huku. Na tumepangiana tu majukumu, nikaambia kila mtu acheze pati yake. Mimi kule kwangu nitadeki, nitajifulia mwenyewe, lakini huku kwako na wewe pia chumba chako usafishe, lakini pia na wewe mwenyewe ufue. Tunatoka wasafi asubuhi, tunaelekea shuleni, naenda kwenye majukumu mengine na jioni naenda kumchukua.
Tuliona mwanao wakati alipokuwa akihitimu alisema kwamba anatamani awe daktari ambaye atafanyia watu upasuaji. Unafanyaje sasa kuhakikisha ndoto yake ile inatimia, kwa sababu tuliona anajiamini sana hata anapozungumza?
Kwa kweli kwa mimi pia amenitia moyo, kwa mimi pia amenitia moyo sana, na namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie Ili niweze atiweze kutimiza zile ndoto zake, lakini kupitia kwa wazazi pia, jinsi tutavyokaa naye karibu, kumtia moyo, na tunasema tu kwamba ili Mungu atatusaidia, sababu tulianza naye toka primary kwamba kwa kisha tunamtafutia tuition, tunamfanyia yale masomo magumu yote, tunamtafutia walimu na kuwalipa pia. Tunawalipa kwa ajili ile ndoto zake. Wito wangu watoto ni wapaswa mzazi kuwa nao watoto karibu, kwa sababu akienda shule hujui ameendeje, nyumbani anaishije, huko mtaani anapiteje, ni jambo baya, na ndio maana na sasa hivi utekaji na nini. Kwa hiyo kama unampenda mtoto wako utamlinda. Na pia nahamasisha tu wazazi kwamba wasiwe bize kiasi ambacho cha kuacha watoto wajilee wenyewe. Ana miaka 13. Kwa kweli alikuja kuniuliza, kaniambia mbona umefanya hivyo? Nikamwambia mwanangu, da, nimeamua tu kukusurprise. Niliongea naye akanielewa. Ni mwanangu, nimeongea naye akanielewa.
Wengi tumekuwa umesema kwamba uliacha shughuli zote ulizokuwa ukizifanya na ukaamua kuendesha pikipiki ili uweze kuwa karibu na mwanao na aweze kutimiza malengo yake. Tumekuwa tukiona watu wengi wakisema kwamba sio mtu ambaye anaendesha pikipiki inakuwa ni ngumu kumlea mtoto, kwa maana ya kwamba anaamka alfajiri saa 11 anarudi usiku saa 3. Wewe ratiba yako ilikuwa ikoje?
Moja kabisa kwamba bodaboda ni kazi ya kujiajiri, hujaajiriwa na mtu. Kwa hiyo unafika mahali kwamba unajua sio ni mtoto, huu ni muda wangu, huu ni muda wa mtoto wangu kutoka shuleni, namchukua nampeleka. Lakini kuna muda ule kwamba asubuhi naamka hapa nampeleka shuleni. Nikishampeleka shuleni naendelea na kazi zangu. Ikifika ule muda on time naenda namchukua hivyo, kwa sababu kwamba sijaajiriwa na mtu, nimejiajiri. Na ndio maana hata zile kazi za kuajiriwa niliachana nazo, kuhakikisha kabisa kwamba nafanya kazi ambayo itaniingizia kipato, lakini pia itanifanya mimi niwe karibu na mwanangu. Kwa kweli nilikuwa napika, tunapika kama ile jioni ile kwamba ni mkubwa ile jioni ile anapika, lakini mimi ile mambo ya mchana asubuhi namuandalizia. Kwa kweli mimi ahadi ambayo naweza nikamwahidi kwamba mimi nitazidi kumpenda, lakini sio kumpenda tu, nitazidi kuhakikisha kwamba nitafanya juu chini kupata yale mahitaji yake ya muhimu.
Yuko wapi? Hatujamuona hapa.
Baada ya kumaliza la saba tu mama yake alikuwa amemisi, ikabidi nimpandishe kwenye gari aende akamuone mama yake. Namshukuru Mungu kwa jinsi nilivyo, lakini pia huu ndio usafiri wangu ambao natafutia nao riziki. Historia hii pikipiki nilikuwa nafanya kazi kule West Kilimanjaro, lakini baadaye nikawa nimenunua kama usafiri wa kwenda kazini. Baadaye mambo yalivyobadilika pia ikabidi sasa niifanye kuwa sasa chombo cha bodaboda, fanye kama usafiri.
Jina naitwa Gift Prosper Mbise. Mimi ni mhitimu wa darasa la saba. Namshukuru Mungu nimeweza darasa la saba, na namshukuru Mungu kwa sapoti babangu alionipa siku ya leo katika shule ya msingi Mererani. Naamini nitafaulu na ndoto ya kuwa daktari wa operation ya upasuaji. Naamini nitafikia ndoto zangu na nitasaidia nchi ya Tanzania. Nitakuwa daktari bingwa duniani. Asante.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka mkoani Manyara. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.